Hapa kwa sababu ya wale wanasiasa ni juzi juzi tu wakaanza kutupiana maneno ya ambayo si halali. Sasa sisi tunakataa mambo hayo, kila mmoja akiwa naomba kura, tuone kwamba kila mmoja anatoka uwanjani na sikumbe mwenzake kwamba ana hili na hili. Ile la juzi ambalo limekuwa kule bunge, wanasiasa kukosana si vizuri. Tunataka sisi kura zetu ziende kwa amani. Hiyo ndo ambayo sisi tunakataa, kwa sababu tunataka, ikiwa ni mambo ya siasa, tunataka kila mmoja agombe ile lake ambalo analitaka. Sisi tunataka yule ambaye anachukua na wanakura, tunasema kwamba kila mmoja ana sehemu yake ambayo amejaliwa na Mungu. Si uende mahali kama mazishini, uende ukaanze kutupa maneno mabaya mabaya, kukosana na mwanzako. Hiyo si vizuri. Na ukiwa nyinyi wakubwa mko huko juu, mnaanza kutupana maneno ambayo si mazuri, hata wale wa vijana nao watatoa mwongozo ambao si mzuri. Sisi tunataka waende kwa mambo mazuri. Vizuri ni wakati ule wa kura, ama wewe umetoka kwenye mazishi, ukiwa na sehemu ya kusema mambo ya kura, tuone kwamba unasema yale yako ambayo iko kwa roho yako.
Sasa ni katika jimbo letu la Kilifi, siasa ambazo zinaendelea hapa si nzuri, si nzuri, hazipendezi kila mtu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wakubwa wanarushiana maneno ambayo si mazuri. Mtu anataja mwenzake yuko na hivi, yuko na hivi. Hata gavana wetu Amason Jeffa Kingi juzi anaingiliwa kabisa kwamba ametaja mtu wake, nafikiri anaitwaje yule bwana, nimemsahau kidogo, George Kiti. Na inasemekana George Kiti hafai. Kwa nini hafai na yeye hajafanya haja kwa nini gavana, basi tukamwona hafai. Kwa hivyo sisi tunaomba, sisi wazee wa kaya, ikiwa ni mtu anazungumza kwa mkutano, azungumze sera zake, lakini asiingilie mwenzake hata kidogo, kwa sababu hiyo ndio itafanya vijana waanze kuzua chuki hapa, hata zita yaanze kuingia. Kwa hivyo viongozi wa jimbo la Kilifi tunawaonya kabisa, hatutaki hiyo maneno kuyasikia hata kidogo. Sasa sisi viongozi wale wa kuleta nini siasa za chuki, yani kuwatumia vijana waanze kuleta vurugu, viongozi wale kama ni makazombo na waende, hatuwataki hata kuwasikia, kwa sababu ikianza ile fujo kila mmoja atakosa hata kwa kuingia. Kenya yetu hii Kilifi au Kenya nzima hii, serikali kuu tunaomba iwe na amani. Hatutaki kiongozi yeyote afanye fujo hapa, na akipatikana afadhali awekwe korokoroni, kwa sababu si vizuri.
Kwa hivyo leo tumekutana kwa kuongea kuhusu siasa ambazo zinakuja. Jambo la kwanza tunataka Wamijikenda wote wajitokeze kwa wingi katika hili zoezi la kuchukua kura. Tunataka yeyote ambaye hajachukua kura ajitokeze achukue kura. Azimio tunaliunga mkono, na Azimio kuunga mkono, tunaunga mkono tuwe tunataka kwenda na nyumba yetu. Maanake tukienda na chama chetu tutaonekana kabisa kwa sisi tumejipanga. Maanake Kenya kila jamii inajipanga. Hivi unavyoona kila jamii utaona kama ni Wabaluya, juzi tumeona wakijipanga na chama chao. Kuna watu wa kutoka Eastern tumeona wamejipanga. Watu wanajipanga ili uweze kujitetea wewe mwenyewe. Ndio hata saa hizi tutaweza kushirikiana ili tuweze kuweka yule kinara ambaye atakuwa anaweza kuwa ni mtu ambaye atakuwa anaweza kuongea kwa niaba ya Wamijikenda.